Na mtazamaji wa Balozi Online TV, ni tukio la Sabato ya Ujirani Mwema, tukio ambalo limefanyika katika shule hii ya Mbeya Sekondari au Mbeya Day, na zaidi ya watu 1200 wamebarikiwa katika Sabato hii. Na kizuri ni kwamba Sabato hii, mtazamaji, imeandaliwa na familia ya Mzee Mwiliwa. Familia moja imechanga na wakaona si mbaya kwa mwaka huu wakabarikiwa pamoja na kushiriki Sabato hii ya Ujirani Mwema hapa katika eneo hili la Mbeya Day. Lakini kizuri ni kwamba katika Sabato hii zaidi ya wageni 90 na wamehudhuria na zaidi ya watu 7 wamebatizwa kupitia Sabato hii ya Ujirani Mwema. Karibu tusikie moja kati ya maadhimio ya hii familia. Tutamsikiliza moja kati ya vijana wa familia hii, ataeleza nini hasa adhma ya kuandaa Sabato hii ya Ujirani Mwema. Mimi naitwa Balozi Hamis Mohamed, nyuma ya kamera yuko Friday. Karibu.
Kwa jina naitwa Joseph Mwiliwa, ni kijana wa kwanza wa mzee Mwiliwa. Kama familia ya Mwiliwa tunashukuru kwa tukio hili kubwa ambalo limefanyika hapa katika viwanja vya Mbeya Sekondari. Dhumuni ya tukio hili kubwa ilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo amelitendea familia hii. Familia hii Mungu ameipigania kwa changamoto mbalimbali, mafanikio ametupatia kwa namna moja au nyingine. Kwa tukaona kama familia tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu kwa kufanya kitu kama hiki cha kukusanyisha watu, Sabato ya marafiki ambayo marafiki hawa tukakutana nao mbinguni. Lengo hili ni kukutana na marafiki hawa mbinguni. Bwana awabariki sana wale wote waliotoa mali zao, waliotoa muda, waliotoa maombi kufanikisha tukio hili kufanikiwa. Kipekee tunamuombea uzima mzee Mwiliwa, Mungu ampatie afya njema, ampatie maono mengine. Zaidi ya yote, kila aliyehusika, kila aliyefanikisha jambo hili akabarikiwe na Mungu akatukuzwe kwa namna ya pekee kwa roho hizi 96 kujitokeza kwake. Bwana akawabariki sana. Amina sana, na tunawashukuru sana kufika.
Kwa majina naitwa Doris Daniel, ni mwimbaji wa The Heralds. Tulikaribishwa kwenye sabato hii ya wageni hapa Mbeya Day. Kwa hakika tumefurahi, tumejifunza masomo mengi, tumebarikiwa na masomo ya mchungaji, lakini pia tumepata marafiki wapya. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Binafsi familia iliyoandaa tukio hili imeniinspire sana, hata kwa vikundi kama sisi waimbaji, familia zingine, na shauri tukio kama hili la leo lingekuwa ni bora zaidi na wao wakajifunza kupitia familia hii. Kwa kweli familia hii imebarikiwa sana na tunatamani tukio kubwa kama hili liandaliwe tena kwa wakati mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Thomas Daudi. Nimeshiriki leo katika hafla hii ya Sabato ya wageni. Nimebarikiwa sana na tukio ambalo limefanywa na familia ya Anthony Mwiliwa. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana. Lakini ni mshiriki wa kanisa la Isanga ambako anatokea mzee Mwiliwa, lakini pia ni mwimbaji wa kwaya ya Isanga SDA Church, lakini pia ni mwimbaji wa familia yangu mimi mwenyewe STC Family. Kwa hiyo nimevutiwa, naona ni vitu vya kuiga ambavyo vinatoa mibaraka kwa watu wengine. Nimefurahia sana wageni waliokuja, tumekula, tumeenjoy. Kiukweli nimebarikiwa sana Sabato ya siku ya leo.
Familia moja imeweza kulisha zaidi ya watu 1200 na zaidi ya watu 7 wamebatizwa hii leo, watu 90 nao wakijitoa kwa ajili ya ubatizo. Hii ni familia moja. Ni wito wangu hapo ulipo nawe mtazamaji, jitoe kuifanya kazi ya Mungu. Kutokea hapa katika eneo hili ambapo imefanyika Sabato hii ya Ujirani Mwema. Mimi naitwa Balozi Hamis Mohamed, nyuma ya kamera yuko Friday Kotek, na hii ni Balozi Online TV. Endelea kubarikiwa na kufuatilia vipindi vyetu.